Chane tone la upendo. Ndugu wapendwa, karibuni tusikie neno la Mungu na tafakari ya Jumapili ya 17 ya mwaka B wa Kanisa. Masomo yetu ya leo yanatualika tuwe wakarimu, tuache ubinafsi na uchoyo. Hivyo leo tuombe neema ya kuwa wakarimu kwa Mungu na binadamu wenzetu. Somo letu la kwanza linatoka katika kitabu cha pili cha Wafalme sura ya 4 aya 42 hadi 44.
Alikuja mtu kutoka Baal-Shalisha, akamletea mtu wa Mungu chakula cha malimbuko, mikate 20 ya shairi na masuke mabichi ya ngano guniani. Akasema, "Wape watu ili wale." Na mtumishi akasema, "Je, niwaandikie hiki watu 100?" Lakini akasema, "Wape watu ili wale, kwa kuwa Bwana asema hivi, watakula na kusaza." Basi akawaandikia, nao wakala wakasaza, sawasawa na neno la Bwana. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu.
Na somo letu la pili ni waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 4 aya ya kwanza hadi ya 6.
Nawasihi mimi niliye mfungwa katika Kristo, mwenende kama ilivyostahili wito wenu mlioitiwa, kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu, mkichukuliana katika upendo, na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha amani, mwili mmoja na roho moja, na kama mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu, Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu.
Na somo letu la Injili linatoka katika Injili ya Yohane. Bwana awe nanyi, nawe rohoni mwako. Somo katika Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Utukufu kwako e Bwana. Yohane sura ya 6 aya ya kwanza hadi ya 15. Yesu alikwenda zake ng'ambo ya bahari ya Galilaya, nayo ndiyo ya Tiberia. Na mkutano mkuu akamfuata, kwa sababu aliziona ishara alizowafanyia wagonjwa. Naye Yesu akakwea mlimani, akaketi huko pamoja na wanafunzi wake. Na Pasaka, sikukuu ya Wayahudi, ilikuwa karibu. Basi Yesu alipoinua macho yake, akaona mkutano mkuu wanakuja kwake. Alimwambia Filipo, tununue wapi mikate ili hawa wapate kula? Na hilo alilinena ili kumjaribu, kwa maana alijua mwenyewe atakalolitenda. Filipo akamjibu, mikate ya dinari 200 haiwatoshi, kila mmoja apate kidogo tu. Wanafunzi wake mmojawapo Andrea nduguye Simoni Petro akamwambia, yupo hapa mtoto yuna mikate 5 ya shairi na samaki wawili, lakini hivi ni nini kwa watu wengi kama hawa? Yesu akasema, waketisheni watu. Na mahali pale palikuwa na majani tele. Basi watu waume wakaketi, wapata 5,000 jumla yao. Basi Yesu akaitwaa ile mikate, akashukuru, akawagawia walioketi, na kadhalika katika wale samaki kwa kadiri walivyotaka. Nao waliposhiba, aliwaambia wanafunzi wake, kusanyeni vipande vilivyobaki, kisipotee chochote. Basi wakavikusanya wakajaza vikapu 12, vipande vya mikate 5 ya shairi vilivyowabakia wale waliokula. Basi watu wale walipoiona ishara aliyoifanya, walisema, hakika huyu ni nabii yule ajaye ulimwenguni. Kisha Yesu hali akitambua ya kuwa walitaka kuja kumshika ili wamfanye mfalme, akajitenga, akaenda tena mlimani yeye peke yake. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Ndugu wapendwa, katika somo la kwanza kutoka kitabu cha pili cha Wafalme, tunaona ukarimu wa mtu mmoja ambaye jina lake halijatajwa, ila imetaja sehemu aliyotoka, Baal-Shalisha. Mtu huyu alipeleka kwa mtumishi wa Mungu Nabii Elisha chakula cha malimbuko, mikate 20 ya shairi na masuke mabichi ya ngano gunia moja. Baada ya kupeleka, Nabii Elisha aliamuru kigawiwe kwa watu zaidi ya 100, kwani kilikuwa ni kipindi cha njaa. Mtumishi wake Gehazi, kutokana na ubinafsi na uchoyo aliokuwa nao, hakutaka kigawiwe, kwani aliona ni kidogo ukilinganisha na idadi ya watu, hivyo anataka wabaki nacho. Nabii Elisha alimlazimisha mtumishi wake awagawiwe watu na kumwambia asidharau kwamba kupitia hicho chakula ambacho ni kidogo, Mungu atafanya muujiza, watu watakula na kusaza. Na kweli wale watu 100 walikula na kusaza. Mungu alifanya muujiza kwa sababu ya ukarimu na imani ya Nabii Elisha. Ndugu wapendwa, kutoka katika somo la kwanza tunao wahusika watatu na tunayo mambo ya kutafakari na kujifunza kutoka kwa kila muhusika. Muhusika wa kwanza ni mtu kutoka Baal-Shalisha ambaye jina lake halikutajwa. Mtu huyu alionyesha uaminifu na ukarimu wa hali ya juu sana, kupeleka chakula cha malimbuko kwa Nabii Elisha, mikate 20 ya shairi na gunia moja la masuke. Kwanza ikumbukwe ilikuwa ni kipindi cha njaa, lakini aliamua kutoa chakula cha malimbuko. Angekuwa mchoyo asingetoa, angebakiza kwa ajili yake. Pili, mtu huyu alikuwa ni maskini. Mikate ya shairi walikula watu maskini, tofauti na white bread, kilikuwa ni chakula cha matajiri. Ndugu wapendwa, tunajifunza kwa huyu mtu ni ukarimu wa hali ya juu. Pamoja na kwamba kilikuwa ni kipindi cha njaa, lakini alitoa chakula chake kwa ajili ya wengine. Anamtolea Mungu malimbuko. Angeweza kusema ahifadhi chakula cha kutosha kwa ajili yake na familia yake na ndugu zake, lakini hakufanya hivyo. Anamtolea Mungu, anawatolea watu wengine. Ndugu wapendwa, tunapaswa kujiuliza, je, umejilimbikizia vingapi kwa ajili yako na familia yako? Na wakati jirani yako anakufa njaa, ni nguo ngapi umejilimbikizia? Na wakati jirani yako nguo yake ni kauka nikuvae, ni pesa kiasi gani umejilimbikizia? Na wakati watu wanakufa hawana fedha za matibabu. Tukumbuke kuwa huyu mtu wa Baal-Shalisha kilikuwa ni kipindi cha njaa, lakini alitoa. Mara nyingi sisi tukiwa katika shida tunajitazama sisi na kusahau wengine, lakini mtu kutoka Baal-Shalisha hakufanya hivyo. Baadhi yetu tukiwa katika shida hatumtolei Mungu sadaka, zaka na malimbuko, lakini huyu mtu kutoka Baal-Shalisha akiwa katika shida ya njaa anamtolea Mungu malimbuko, anatoa chakula kwa wengine. Labda ingekuwa ni mimi na wewe, huenda hicho chakula tungekiuza ili upate faida, kwani ilikuwa ni kipindi cha njaa. Hivyo ukarimu maana yake ni moyo wa kutoa, hata kama unacho kidogo, hata kama upo katika shida, hata kama wewe ni mgonjwa, hata kama wewe ni mzee. Mara nyingi mtu anapokuwa katika shida, matajiri tunawalalia maskini. Tukigundua maskini anauza mazao yake kwa sababu anahitaji fedha kwa ajili ya matibabu au ada ya mwanafunzi, ndipo tunamuonea zaidi. Tunanunua mazao yake kwa bei ya chini kupita kawaida. Lakini kwa mtu kutoka Baal-Shalisha haikuwa hivyo. Tunaambiwa mtu huyu alikuwa ni maskini, alitoa mikate 20 ya shairi ambayo huliwa na maskini. Hivyo aliwajali na kuwakumbuka maskini wenzake. Nasi tunaalikwa kuwa wakarimu. Pamoja na umaskini wetu, tumtolee Mungu sadaka, zaka, malimbuko. Pamoja na umaskini wetu, tuwasaidie wahitaji. Tugawane umaskini pamoja na maskini wenzetu. Kutoa ni moyo wala si utajiri. Huyu alikuwa maskini lakini alitoa. Ndugu wapendwa, mtu wa pili tunayemtafakari katika somo la kwanza ni mtumishi wa Mungu Nabii Elisha. Kutoka kwa Nabii Elisha tunajifunza ukarimu. Nabii Elisha alipelekewa malimbuko mikate 20 ya shairi na gunia moja la masuke ya ngano. Lakini alipoona wahitaji alitoa vyote kwa wahitaji. Kwa sababu Nabii Elisha kile kidogo alichopewa alitoa kwa moyo na imani. Mungu alifanya muujiza kikatosha kulisha watu 100 na kubaki. Nasi kile kidogo tulichonacho, kile kidogo Mungu alichotujalia, tunapotoa kwa moyo, Mungu anabariki. Kinamsaidia yule muhitaji kwa kiwango kikubwa, nawe mtoaji unabarikiwa sana na Mungu. Hivyo tunapotoa sadaka, zaka, malimbuko, tutoe kwa moyo na ukarimu. Tunapowasaidia wahitaji, tuwasaidie kwa moyo na ukarimu, nasi tutabarikiwa na Mungu. Nabii Elisha chote alichopewa kilipitiliza kwa wahitaji.
Wakati mwingine ndivyo ilivyo kwa watumishi wa Mungu. Wakati mwingine chote wanachopewa katika utume kinapitiliza kwa wahitaji. Hivyo sadaka, zaka, malimbuko tutoe kwa moyo na shukrani. Ndugu wapendwa, tumeona chote alichopewa Nabii Elisha alitoa kwa moyo kwa wahitaji. Nasi tunafanya kazi sehemu mbalimbali, tunapewa mishahara na marupurupu. Je, muhitaji anapokuja kuomba msaada, je, upo tayari kumpa chote? Najua kwa wachache inawezekana na kwa wengine ni ngumu. Kwa wale ambao ni ngumu, walau mgawie kidogo kuliko kumnyima kabisa. Nabii Elisha aliweza kutoa chote alichonacho. Nasi tuombe neema ya kuwa wakarimu, kutoa kidogo tulichonacho kwa ajili ya wahitaji. Kidogo tulichonacho tukimtolea Mungu kwa ukarimu na moyo na tukiwatolea wahitaji, Mungu atakibariki, kitakuwa kikubwa na kitatuletea neema na baraka. Ndugu wapendwa, mtu wa tatu tunayemtafakari katika somo la kwanza ni Gehazi, ambaye huyu ni mtumishi wa Nabii Elisha. Gehazi alikosa kabisa ukarimu. Badala yake alionyesha ubinafsi na uchoyo. Gehazi alitaka kujilimbikizia yale malimbuko yasigawiwe kwa wenye njaa, kwa kisingizio ni kichache, hivyo hakitoshi. Gehazi anamshangaa Nabii Elisha, kwa nini anatoa chakula na wakati kilikuwa ni kipindi cha njaa? Hicho chakula walipaswa kuhifadhi kwa ajili yao. Gehazi anamkatisha tamaa Nabii Elisha kwamba waache kugawa kwa sababu ni kidogo, hakitatosha kwa watu 100. Ndugu wapendwa, nasi wakati fulani huenda tumeshindwa kuwasaidia wahitaji kwa kisingizio kwamba ulichonacho ni kidogo, hakitakutosha wewe na familia yako na huyo muhitaji. Wengi wetu tumekuwa wachoyo na wabinafsi kama Gehazi, na huenda tumejitahidi kuzuia wengine washindwe kutoa msaada, au tumewakatisha tamaa wale ambao wana moyo wa kuwasaidia wengine na kumtolea Mungu. Huenda tumeshindwa kuwasaidia wahitaji kwa kisingizio kwamba na wewe ni maskini na muhitaji, au kwa kisingizio na wewe unapata mshahara kidogo. Bora wewe unapata hata kidogo, wengine hata hicho kidogo hawapati kabisa. Huenda umeshindwa kuwasaidia wahitaji wa nguo kwa kisingizio una nguo chache au pia chache za viatu, lakini tambua wengine hata hizo nguo chache hawana, nguo zao ni kauka ni kuvai. Daima tujifunze kutoa kwa moyo na ukarimu. Kwako mtoaji, unaweza dhani unachotoa ni kidogo, lakini kwa muhitaji ni kikubwa sana. Ndugu wapendwa, katika somo la Injili tunaona Yesu Kristo anafanya muujiza mkubwa kabisa kushinda ule wa Nabii Elisha. Katika somo la kwanza, Nabii Elisha alilisha watu 100 kwa mikate 20 ya shairi. Yesu Kristo katika somo la Injili tumesikia analisha watu zaidi ya 5,000 kwa mikate 5 na samaki wawili. Katika somo la Injili tumesikia baada ya Yesu kuvuka ng'ambo ya pili ya bahari ya Tiberia, watu wengi walimfuata. Walimfuata kwa sababu walionja ukarimu wake na waliona uwezo wake mkubwa wa kufundisha, kutakasa na kuponya. Hivyo wanamfuata ili awafundishe, awatakase na awaponye. Baada ya hayo yote kutendeka, kufundisha, kutakasa na kuponya, Yesu anawaonea huruma kwa sababu hawana chakula cha kimwili, njaa zinawauma. Hivyo Yesu anamuuliza Filipo kwa kumjaribu, tununue wapi mikate ili hawa wapate kula? Filipo anajibu, mikate ya dinari 200 haitoshi. Andrea akajibu, yupo hapa mtoto yuna mikate 5 ya shairi na samaki wawili. Ndipo Yesu aliposali na kufanya muujiza mkubwa wa kuongeza mikate na samaki wawili hadi kutosha kuwalisha watu zaidi ya 5,000. Nao walikula na kusaza na kukusanya vikapu 12 vilivyojaa mabaki. Ndugu wapendwa, kupitia somo la Injili tutapata mafundisho kupitia wahusika wafuatao. Muhusika wa kwanza ni Filipo. Filipo alipoulizwa na Yesu alijibu mikate ya dinari 200 haitoshi. Kauli hii inamfanya Filipo atende dhambi zifuatazo. Kwanza kabisa, uchoyo. Filipo anaona mikate ya dinari 200 haitoshi, hivyo anafanana na Gehazi, aliona mikate 20 haitoshi kwa watu 100. Filipo anaona hakuna haja ya kuendelea kuhangaika. Nasi hii dhambi tumeitenda, kuona tulichonacho ni kidogo, hivyo hakuna haja ya kusaidia wengine wala kumtolea Mungu. Huo tutambue ya kwamba ni uchoyo. Dhambi ya pili aliyoifanya Filipo ni kukosa imani na matumaini. Filipo anakosa matumaini kabisa na anakata tamaa kabisa.
Anaona ni jambo lisilowezekana kabisa. Anasahau kuwa yupo na Yesu mwenye nguvu na uwezo. Nasi mara kadhaa tunapokuwa katika shida tumeitenda hii dhambi ya kukosa imani na matumaini kwa Kristo, dhambi ya kukata tamaa. Tunasahau kuwa tupo na mwenye nguvu na uwezo wa kutusaidia. Dhambi ya tatu aliyoifanya Filipo ni kutaka kutatua shida kwa nguvu zake mwenyewe pasipo kumwamini Kristo. Nasi mara kadhaa huenda tumetaka kutatua shida zetu pasipo kumwamini Kristo. Ndugu wapendwa, mhusika wa pili tunayemtafakari kupitia somo la Injili ni Andrea. Andrea yeye alifanya uchunguzi na akajibu ya kwamba yupo mtoto hapa ana mikate mitano na samaki wawili. Andrea walao alionyesha chembe ya imani kwa Kristo. Asingekuwa na imani kabisa kwa Kristo, wala asingemshirikisha kuwa kuna mtoto ana mikate mitano na samaki wawili. Chembe hiyo ya imani aliyokuwa nayo ilizaa matunda. Kristo akafanya muujiza mkubwa. Kitendo cha Andrea kumshirikisha Kristo kilisaidia muujiza utendeke. Hivyo Andrea alionyesha chembe za ukarimu. Ndugu wapendwa, kutoka kwa Andrea tunajifunza kushirikisha shida zetu kwa Kristo aliye na nguvu ya kutusaidia, naye atatenda. Kile kidogo unachopata, iwe ni mshahara au mavuno, mshirikishe Kristo, naye atabariki, kitakuwa kingi, kitatosha katika mahitaji ya familia yako, kuwasaidia wahitaji na kumtolea Mungu. Wakati fulani shirikisha shida zako kwa watumishi wa Mungu au watu unaowaamini ili wakupe mawazo namna ya kutoka katika changamoto ulizonazo. Kwa juhudi zako hauwezi. Andrea juhudi zake ziligonga mwamba, alishirikisha. Nasi mara nyingi juhudi zetu zinapogonga mwamba ndipo tunakumbuka kumshirikisha Mungu. Daima tunapopatwa na shida, jambo la kwanza kabisa tumshirikishe Mungu. Ndugu wapendwa, muhusika wa tatu tunayemtafakari kupitia somo la Injili ni mtoto. Mtoto huyu alionyesha ukarimu wake wote. Alipoombwa alitoa mikate na samaki, vyote alivyokuwa navyo, wala hakuwa mchoyo. Huenda samaki na mikate angekuwa navyo mtu mzima, huenda angekataa kutoa. Ndio maana tunaambiwa ili kuingia katika ufalme wa mbinguni ni lazima tuwe kama watoto wachanga, yaani tuwe na sifa kama za watoto, unyenyekevu na utii kwa wazazi wao. Watoto wanafundishika. Watoto huwaamini wazazi wao kwa 100%. Watoto hawana kinyongo. Nasi tunapaswa kumtegemea na kumwamini Mungu kwa 100%. Tusiwe na kinyongo. Tunapofundishwa neno la Mungu tufundishike. Tuwe watiifu na wanyenyekevu kwa Mungu. Tunapoombwa kutoa sadaka, zaka, michango, tutoe. Yule mtoto alipoombwa atoe samaki na mikate alivyokuwa navyo, vyote alitoa. Ndugu wapendwa, mhusika tunayemtafakari katika somo la Injili ni Yesu mwenyewe. Kutoka kwa Yesu tunajifunza mambo yafuatayo. Kwanza kabisa, Yesu anasaidia mwili na roho. Binadamu ni mwili na roho. Yesu daima anatusaidia sisi binadamu katika mahitaji yote ya kimwili na kiroho. Katika somo la Injili tumesikia Yesu alifundisha, alitakasa na kuponya. Na baada ya kuona wana njaa aliwasaidia kwa kuwapatia chakula cha kimwili. Katika shida zetu zote za kimwili na kiroho tumkimbilie Yesu, kwani yeye atatusaidia katika ukamilifu. Nasi tusaidiane katika mahitaji yetu ya kimwili na kiroho. Yesu anataka tusaidiane kwa ukamilifu katika mahitaji yetu ya kimwili na kiroho. Pili, Yesu vipaji vyake alivitumia kwa ukarimu. Yesu vipaji vyake alivitumia bure. Yesu alitakasa bure, aliponya bure, alitoa pepo bure, alifundisha bure, miujiza alifanya bure. Tumeona Yesu anafanya muujiza wa kulisha watu zaidi ya 5,000 kwa mikate mitano na samaki wawili bila kudai malipo. Yesu angekuwa mbinafsi na mchoyo, kile chakula angewauzia wale watu na angepata faida kubwa sana. Lakini kwa sababu ya ukarimu wake hakufanya hivyo. Ungekuwa ni wewe una uwezo huo, sidhani kama ungegawa chakula hicho bure. Lazima ungewalipisha ili kupata faida. Hivyo tunaalikwa kuwa wakarimu kwa kupitia vipaji vyetu, kazi na vyeo vyetu. Tatu, Yesu aliwasaidia wahitaji kwa ukamilifu. Katika somo la Injili tunaambiwa watu walikula na kusaza. Maana yake walitosheka na kuridhika kwa kile walichosaidiwa. Walirudi kwao wakiwa na furaha. Hivyo Yesu aliwaonesha ukarimu uliopitiliza.
Nasi watu wanaotujia tuwasaidie kwa ukamilifu, warudi wakiwa na furaha na amani. Hivyo tujiulize, je, wahitaji wanaotujia majumbani na maofisini, je, wanaridhika na kutosheka na huduma zetu? Je, wanarudi majumbani kwao wakiwa na furaha na amani? Tukiwaonesha ukarimu wetu wote, watarudi nyumbani wakiwa na furaha na amani. Ila tusipowaonesha ukarimu wetu wote, hawatarudi wakiwa na furaha na amani. Nne, Yesu ni mtu wa shukrani. Kabla ya kufanya muujiza, Yesu alisali, na baada ya muujiza wa watu kula na kusaza, alienda mlimani peke yake kusali ili amshukuru Mungu. Wale watu waliolishwa huenda hawakukumbuka kushukuru, lakini Yesu aliyewalisha kwa muujiza alikumbuka kwenda kushukuru. Injili ya Yohane sura ya 6 aya ya 15. Nasi tunaalikwa kusali daima. Mshukuruni Mungu, mshukuru Mungu kwa ukarimu ulio nao. Endelea kuomba msaada wa Mungu ili uendelee kubaki kuwa mkarimu. Tusali daima kabla na baada ya kula, tushukuru. Omba neema kabla ya kazi na baada ya kazi, mshukuru Mungu. Sali kabla na baada ya kupokea sakramenti ya Ekaristi na nyinginezo. Sali kabla na baada ya kupata kazi. Kabla na baada ya masomo, sali. Tano, Yesu alifuatwa kwa sababu ya ukarimu. Umati mkubwa wa watu ulimfuata Yesu kwa sababu ya ukarimu wake kwa wahitaji. Wahitaji wote aliwasaidia pasipo ubaguzi. Yesu asingekuwa mkarimu, asingefuatwa na watu. Nawe ukiona unafuatwa na watu ni kwa sababu ya ukarimu wako kwao. Familia au jumuiya zenye ukarimu hupendwa na watu, na watu wengi huenda kuzitembelea. Familia au jumuiya ambayo haina ukarimu, watu hawawezi kwenda huko. Sita, Yesu alifanya maandalizi ya kubaki katika sakramenti ya Ekaristi. Kama Yesu alivyofanya muujiza wa kuongeza mikate, ndivyo alivyofanya muujiza wa kubaki nasi katika sakramenti ya Ekaristi kwa kupitia mkate. Kama alivyosali kabla na baada ya kufanya muujiza wa kuongeza mikate na samaki, ndivyo katika sakramenti ya Ekaristi alivyofanya, na ndivyo tunavyofanya daima. Tunasali kabla na baada ya kugeuzwa. Kama alivyowaambia wakusanye mabaki kisibaki kitu, ndivyo ilivyo katika sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Tunapaswa kuiheshimu, tusidondoshe hata kipande, maana katika kila kipande ni Yesu mzima. Ndugu wapendwa, katika somo la pili, kwanza kabisa Paulo anajiita yeye ni mtumwa wa Kristo. Maana yake yupo tayari kuteseka kwa ajili ya Kristo na watu wake. Na kweli Paulo aliteseka kwa ajili ya Kristo na watu wake aliyokabidhiwa. Hivyo, ili kuonesha ukarimu kwa wengine, ni lazima uwe mfungwa wa Kristo, yaani uwe tayari kuteseka kwa ajili ya kutolea sadaka ya ukarimu. Pili, ili tuwe wakarimu kwa wengine, tunapaswa kuishi kama Wakristo kweli. Tunapaswa kuishi katika wito tulioitiwa. Tuishi kama Kristo, yaani tuwe na umoja kama Utatu Mtakatifu. Tuwe na upole, tuwe na upendo, tuwe wanyenyekevu, tuwe waungwana, yaani kuwafikiria wengine, tuwe na uvumilivu. Tatu, Paulo anatuambia msingi wa ukarimu na hayo yote ni Utatu Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye aliyewaita Wayahudi na watu wote wa mataifa katika mwili mmoja wa Kristo. Yesu Kristo ndiye kichwa cha kanisa na ametuunganisha katika imani moja, ubatizo mmoja na Mungu mmoja. Yesu ametuunganisha kwa njia ya mateso, kifo na ufufuko wake. Mungu Baba ndiye muumbaji wa vyote na ana mamlaka juu ya uumbaji wake. Hivyo ili tuweze kuwa wakarimu ni lazima tuungane na Mungu mmoja katika Utatu Mtakatifu ulio chanzo na asili ya ukarimu wote. Hivyo ndugu zangu, leo tuombe neema ya kuchota ukarimu kutoka kwa Utatu Mtakatifu ili tuwe wakarimu kwa Mungu na binadamu wenzetu. Itukuzwe damu ya Kristu! Milele amina. Aliyoleta tafakari hii ni mimi Padre Mathias Kunyanja.